Naitwa Mavis Siame, ni muuza dagaa. Dagaa zikitoka Mwanza kushuka hapa, kuna royalty tunayolipia kwa gunia moja, gharama yake ni 11,000, ambayo 11,000 hatuielewi vizuri. Sada mtutolee kwa sababu tunaumizwa. Sisi hatupeleki nje ya nchi mzigo, sisi ni Watanzania kama Tanzania wengine ambao wanafanya biashara. Sasa sisi tunaonewa kama yani tunatoa mzigo hapa tunaupeleka Zambia, wakati sisi ni Watanzania na mzigo unashukia Tanzania na tunauza mzigo Tanzania.
Kule Mbozi ingekuwa kwamba usiuzie hapa Tunduma au ukiuzia Mwanza au Dodoma, hiyo tozo ipo au haipo?
Ukiuzia sehemu nyingine haipo.
Ukiuzia sehemu nyingine haipo, ila ukiuzia hapa mpakani ipo.
Haipo. Ipo ndio.
Tarehe mna nani?
Hapana, hilo ni
Hiyo ni ya uvuvi. Ni ya uvuvi. Sawa, tumeichukua. Una nyingine?
Na lingine sina tu.
Shilingi 11,000 mnalipa kwa gunia.
Tunalipia 11,000 kwa gunia moja.
Gunia la kilo ngapi?
Kilo.
Yaani gunia la kilo ngapi hilo gunia?
Hilo gunia lina kilo 25.
Tunamsikia ana hoja ya msingi kwa sababu hapa ni Tanzania, hakuna tofauti hapa na Mbozi na Vwawa na sehemu zingine. Asema akiuza hapa anachajiwa 11,000, akiuzia Mbozi hachajiwi. Sababu ni nini? Tutakupa majibu.
Alafu lingine hilo hilo, maana tuliambiwa hivi. Tunaona barabara hii, barabara kuu. Ukishusha mzigo, ukatunza mzigo kule upande wa kule, ulipie. Ila ukishusha maeneo haya lazima ulipie. Tukauliza tatizo ni nini, wakasema kwa sababu mnauzia wa Zambia.
Haiwezekani. Hilo hiyo hamna sheria, hamna. Hiyo haipo. Hiyo ngoja tukajiridhishe, lakini hiyo haipo. Tutakuja na jibu.
Tunaomba mtusaidie, kwa kweli
Wala
Ni kwa nini ni watu wa samaki tu?
tunaumizwa sana. Ni watu wa dagaa tu ndio.
Watu wa dagaa.
Yaani huwezi amini, tuishafikia sehemu tunawaza sasa kama tunalipa royalty export ya kwenda nje, basi tufungue store Zambia ili tukitoka huko tunakwenda moja kwa moja, kwa sababu si tulishalipa bwana, kuna haja gani ya kuuzia umndani? La pili ni kwamba hatuna soko maalum. Haya yote majumba ya watu unavyoona. Kwa hiyo unakuta tunatumia gharama nyingi kwenye malipo kuliko mapato.
Tunataka soko la samaki.
Unalipa kodi ya pango, unalipa TRA, unalipa ushuru wa halmashauri, wana pointi yao hapo. Shilingi 1500 gunia moja ya.
Halmashauri.
Wakati huo royalty ni 11,000 gunia moja. Unaona eh? Sasa hatupati kitu
Kwamba umelipa royalty export, kwamba ile ya kupeleka nje, wakati umelipa ushuru wa halmashauri kwa sababu uko kwenye halmashauri yetu ya Tunduma.
ya kupeleka nje. Ya na leseni umekata.
Kwa hiyo mimi naona hilo tumelisikia.
Kwa sababu sisi tuna kodi zaidi ya 3 au 4.
Ndio maana tumekuja
Kuna huo ushuru mdogo wa halmashauri ambao ni 1500 ambao ni halali kwa sababu ni
ambao ni halali. Kuanzia kwenye
Huo ni halali.
kweli tunachafua mazingira na nini vitu kama hivyo.
halmashauri ya Tunduma. Achana
Hapo unataka kuchangia.
Lakini pia TLA anakuja mlangoni kwako, anakuangalia biashara yako ikoje, anakukadiria kodi pia.
Ndio.
Lakini kuna hili la royalty ambalo sisi tunaamini kabisa kwamba litakiwa kulilipa mnunuzi anayepeleka kule.
uko sahihi. Anapeleka nje ya nchi.
Lakini tumefosiwa sisi tulilipe. Sasa tukaona kumbe haina haja kubaki huku, basi tuwafuate wale kule, kwa sababu tunakuwa tumeshakilia
Ukafungua. Kwa hiyo ambao ukienda kule sisi tutapoteza hii halmashauri.
hii ya halmashauri na TRA ya
Na sisi tunawataka mbaki huku,
Sisi tunataka muendelee
hapa.
tumewasikiliza.
Na tunaomba tutafutiwe soko la pamoja.
Sawa.
Kitu kinapokuwa pamoja, mteja atakifuata.
Tumelisikia na uosho.
Haijalishi tuko wapi, tuko wapi.
La pamoja watu wa dagaa.
La pamoja watu wa dagaa, samaki, yani mambo ya mboga mboga.
Yaani soko la samaki.
Iwepo soko la halmashauri moja.
Sawa.
Tulipewa soko juu. Lakini kulingana na misukosuko ya corona, uchumi ukayumba, tukakomea kwenye kozi kama 4 5 hivi. Tukaishiwa. Unajua maisha yetu ya kuunga ambayo tulijenga wenyewe wafanyabiashara wa samaki.
Ambao mlijenga wenyewe wafanyabiashara. Tutatembelea hilo, tutaliona, tutaona namna gani.
Liko juu stendi ya mabasi kule.
Wala hamna shida, tulifanyia kazi.
Tukaishiwa hata 100, ile nafikia sehemu hata kula ndani shida, tukaachana nalo. Lakini juzi tukakaa, tukashauriana, tukaandika barua. Nadhani kopi ilikwenda kwa mkuu wa wilaya, sio na nani. Tunaomba watupatie eneo la soko, ikiwezekana watuwezeshe, tutalipa taratibu, si wazalendo.
Kwa majina naitwa Felix Joseph Lukumai, ni afisa uvuvi, niko kituo cha uvuvi Tunduma OSBP. Utaratibu wa ulipaji Ushuru au export royalty pamoja na tozo za serikali unazingatia haswa kwa mizigo ambayo inapelekwa nje ya nchi kwa mazao ya uvuvi ikiwemo dagaa na samaki. Kwa swala la soko la Blaki au wafanyabiashara wanaofanya biashara zao eneo la Blaki, kama ulivyoona mazingira ya kijiografia yalivyo, wale wafanyabiashara wamepangisha vyumba pale kwa sababu lile sio soko rasmi, na target yao ni kuwauzia watu ambao au wateja wao wengi ni wa kutoka Zambia na Kongo. Na ieleweke hivyo kwa sababu wamekuwa wakilipa ushuru toka awali, na wateja wao tumekuwa tukiwashuhudia kwamba ni wa Zambia na Wakongomani ndio wanaonunua ile mizigo. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria unataka mtu yeyote anayeuza, anayenunua mizigo ile aweze kulipia ushuru wa serikali kwa maana ya export royalty na tozo nyingine za afya.
Aliyenunua au yule anayeuza.
Leseni ya uvuvi au leseni ya kupeleka mazao nje ya nchi inatolewa kwa Mtanzania na si mgeni. Na katika kudhibitisha hilo, wao wenyewe wakijua kwamba utaratibu wa mizigo yao kwa maana ya wateja wao wakuu wanaonunua ile mizigo, na wameamua kukata leseni pia, wana leseni za export kwa ajili ya kuandikiwa, ya kuwapelekea wale wasafirisha wateja wao mizigo ile. Kwa hiyo wateja wao wakubwa ni Wakongomani na Wazambia. Na kutokana na mazingira yalivyo pale, kwa eneo la soko lilivyo mlivyoliona pale, lile sio soko, kila mtu amekodisha chumba chake pale anauza biashara, na lengo lao kuu na wateja wao wakubwa ndio hao Wakongomani na wateja kutoka Zambia.
Mkakati wa serikali, kwanza tunatafuta eneo kwa ajili ya kujenga soko maalum la dagaa na samaki, na soko hili tungelipenda liwe mbali kidogo na mpaka, sio mbali, iwe Mpemba au katikati ya Mpemba na Tunduma, ili kwamba iwe rahisi watu wa samaki wakija huko na dagaa wawe na soko lao maalum. Tunajua asilimia zaidi ya 80-90 wateja wa samaki nje ya nchi, lakini wafanyabiashara wana hoja na nzito, kwa sababu utaratibu ulikuwa unafanyika kwamba mfanyabiashara akisema tu nanunua dagaa au samaki, akipakia Mwanza, akipakia Kigoma, akipakia Zanzibar, akipakia Nyasa au mahali popote penye patikana samaki au dagaa, anaambiwa akisema tu Tunduma, basi anaambiwa ulipe 11,000 export royalty, kitu ambacho ni kinyume, kwa sababu kuna wakazi wa hapa Tunduma pia wanakula dagaa. Yaani kwamba adhabu kwao kuishi Tunduma kwamba lazima alipie hiyo bidhaa kama inaenda nje ya nchi. Tukasema hili hapana. Hata wale wafanya biashara anasema sasa kama wateja 90% wako Zambia na mimi nimeshalipishwa hiyo tozo tayari 11,000, niuzie Tanzania nisiuzie hapa? Wakati hapa nalipia hiyo 11,000 kwa gunia, lakini pia nalipia halmashauri ya Tunduma, alafu nalipia na kodi tena Tanzania. Kwa nini nisiende kufungua biashara kule kule, yani nchini Zambia, sababu tayari nishalipia export levy? Kwa nini sasa nisilipie kule? Kwa nikilipia kule itakuwa kwangu ni nafuu, kwa sababu nitaepuka kodi ya halmashauri ya Tunduma, nitaepuka na kodi ya TRA. Hii tukasema ni hoja nzito. Tunaendelea kuongea na wenzetu wa wizara, kaseme kama kuna umuhimu ije ichajiwe hapa, yule ana export ndio alipe, yule anauzia ndani ya nchi hawezi kulipa kwa sababu iko nje ya kisheria, kwa sababu anauzia mazao yake ndani ya Tanzania. Kwa hiyo alipe tu yule ambaye ana export nje ya nchi. Lakini utaratibu huu uliowekwa nchi nzima, ukitaja Tunduma tu basi hiyo ni export. Kusema hili hapana. Tunaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi ili tuwe na kauli moja ndani ya serikali, tujue tunaweza kuwahudumia vipi na kutatua kero hii kwa wafanya biashara. Kwa hiyo mkakati wetu wa soko, tunatafuta eneo ili tujenge soko kwa ajili ya dagaa na samaki hapa Tunduma.